Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa Rais William Ruto huenda akajipata kona mbaya mwaka 2027, ambapo sasa wale viongozi ambao wamekuwa wandani wa Rais William Ruto hasa eneo la magharibi mwa Kenya wameanza kujiondoa katika serikali ya Kenya Kwanza. Mbona nasema hivi mtazamaji? Mtazamaji, taarifa ambazo tumeweza kupokea ni kwamba yule ambaye ni seneta wa Kakamega, namzungumzia Mheshimiwa Boniface ama Boni Khalwale, aliweza kuzindua chama chake, ishara kwamba sasa yeye hana mipango yoyote na serikali ya Rais William Ruto. Na wengi wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Rais William Ruto achunge sana, kwa sababu eneo la Nyanza na pia eneo la magharibi mwa Kenya, hayo ni maeneo ambayo hubadilika kulingana na wakati. Na sasa viongozi ambao ni wajanja sana wameanza kujitenga na chama cha UDA kwa sababu wanajua vizuri kwamba UDA imekosa ground, na ndio maana viongozi wengi wanajiondoa ndani ya chama cha UDA, ambapo sasa wale ambao ni wakazi wa eneo la magharibi mwa Kenya wanaonekana kuunga mkono yule ambaye ni gavana wa Trans Nzoia, namzungumzia George Natembeya, na taarifa za ndani zimekuwa zikieleza kwamba huenda Natembeya pia ataweza kushirikiana na Mheshimiwa Boni Khalwale ili kuhakikisha kwamba wanazima kabisa yule ambaye ni Mheshimiwa Moses Masika Wetangula na mwenzake ambaye ni Musalia Mudavadi. Na mtazamaji, kama unakumbuka vizuri kwamba ujio wa Raila Amolo Odinga katika serikali ya Kenya Kwanza umeweza kuwanyamazisha viongozi wengi kutoka eneo la magharibi mwa Kenya. Mfano mzuri, wengi wanauliza je, Musalia Mudavadi alipotelea wapi? Ambapo wengi walikuwa wanafikiria kwamba labda kama Raila angekuwa pale, Musalia Mudavadi angeendelea kunguruma pale, lakini mambo ni tofauti, kwani baada tu ya Raila Amolo Odinga kuweza kujiunga na upande wa Kenya Kwanza, tumeweza kushuhudia viongozi wengi kutoka eneo la Western wamenyamaza, ikidaiwa kwamba sasa viongozi ambao wanatisha kwenye serikali ya Kenya Kwanza ni viongozi kutoka eneo la Nyanza. Nazungumzia kina John Mbadi, Raila Amolo Odinga na kina Opiyo Wandayi. Hao ndio wanajulikana kwa sasa, lakini kina Musalia Mudavadi wamesahaulika. Mtazamaji, kwa maoni yako, unafikiria kwamba huenda eneo la magharibi mwa Kenya likaweza kujitenga katika serikali ya Rais William Ruto ifikiapo 2027, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa?
Nimeheshimu Mudavadi, nimeheshimu Wetangula, but because they have let us down, I have decided let them go there, but they will also find me there. And do you know why they have not been finding me there? It is because I know where there is. But to go there, I know where there is. But to go there, I have been relying on them so that tutembee pamoja, either kwa gari moja ama gari ambayo inaweza kunipatia kamwanya kidogo ndio nifike huko. That is the problem they used in 2022 to stop me. I am the one who brought William Ruto in the Luo Nation. The first meeting was in this hall. And President William Ruto, I tell you, my brother, my wife, she's lying there. You are the last dignitary she cooked for before she died. And I was shocked. He warned me and said, wewe huwezi uliza serikali maneno. Wewe ni chief whip, unastahili kunyamaza, kujibu maswali na ujue tumekupatia gari. Really? Yaani madharau inaweza pita hapo? Senator wa Kakamega urepresent.